Kuna watu wafupi kule. Ehe. Moja, mbili, tena tatu. Nilikuwa nataka nijue kama ni mzima. Kumbe mama ni mzima. Wanga maneno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawapenda kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa kweli nina furaha kuingia katika hema ya Bwana. Nimewakuta watumishi wa Mungu wakiwa na furaha na amani.
Yes.
Pia ninamshukuru Mungu ambaye amenileta mahali sahihi. Haleluya.
Amen.
Bwana amenileta mahali sahihi kwa kweli.
Si ungeshangilia.
Kwa majina yangu ninarudia tena, ninaitwa Gladness Amani Temu, lakini kwa majina ambayo ninafahamika nilikotoka, mimi nimetoka pale Tanga, ninatoka kanisa la TAG, lakini ninaamini kabisa nimeingia mahali sahihi.
Yes. Eh. Amen. Sasa.
Ninatoka kanisa la TAG mahali ambapo panaitwa Muheza. Muheza kanisa la TAG, sehemu moja inaitwa, maana ni kijijini, mahali pamoja panaitwa Kicheba, kanisa la Kicheba Muheza.
Eh. Kicheba.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimekuja tu kwa sababu ya binti yangu ambaye anasoma chuo kikuu hapa.
Ndio.
Nimekuja kwa sababu ni mjamzito.
Sawa.
Kwa hiyo leo nikaona tu nifike mahali hapa niweze kusali pamoja nanyi.
Sawa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Nimejisikia furaha, maana mtu ambaye unapenda kuabudu alafu unakosa ibada, huwa unajua umekosa kitu fulani ambacho ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo niseme tu Mungu awabariki sana sana.
Eh.
Naomba tu mzidi kuomba kwa ajili yetu au kwa ajili ya watoto wetu ambao wanasoma chuo kikuu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba vijana wana mambo ni mengi sana, na shetani anatafuta vijana kwa sababu wao ndio wenye nguvu. Kwa anavunja nguvu zao kwa kufanya mambo ambayo hayastahili. Lakini